Meneja masoko upande wa maudhui MultiChoice Tanzania, naamini wote mnaifahamu kama DSTV Tanzania, sio? Chanda inaenda kuanza siku ya tarehe 2 Oktoba ambao ni Jumatatu, na hii itakuwa inaonyeshwa katika channel ya Maisha Magic Bongo ndani ya kifurushi cha Bomba kwa shilingi 24,000 tu. Yaani 24,000 unaenda kuona kwamba jinsi gani Chanda inakuletea mambo mazuri ndani ya DSTV, na itakuwa inaruka kuanzia Jumatatu mpaka Jumatano saa 1:30 usiku. Yaani ni muda mzuri kabisa kwamba kwa nini ushinde kuangalia Chanda. Pale umetoka katika shughuli zako za siku, unakaa unapumzika, Jumatatu tarehe 2 unaanza kuangalia hii tamthilia ya Chanda. Kama nilivyosema, Maisha Magic Bongo channel namba 160 ndio itakuwa nyumbani kwa tamthilia ya Chanda. Na sio kwamba tu utaweza kuangalia kwa kupitia TV yako, hapana. DSTV tuna kitu ambacho kinaitwa DSTV Stream. DSTV Stream hii ni app yetu ambayo mtu unaweza kuipakua kwa kupitia App Store ama Play Store, unaweza ukaipata katika simu yako, lakini pia unaweza ukaangalia kwa kupitia laptop yako au kama kwa wale ambao wana tablet zao, muda wowote mahali popote. Kwa hiyo tunasema kwamba Chanda Jumatatu tarehe 2 inaanza. Usikae mbali na TV yako, kwani mambo ni mazuri. Ni story ambayo ni ya Kitanzania kama tulivyoelezewa hapa kwamba inahusisha familia mbili ambazo ni marafiki, lakini kuna uhasama na watoto wao wanaounganisha katika ndoa, lakini kuna vitu vingi ambavyo vitakuwa vinaonekana. Sitaki kumaliza mengi sana, niseme kwamba watu waweze kulipia kifurushi chao cha DSTV Bomba kwa 24,000 tu, ambapo kulipa tunajua kwamba ni rahisi sana. Yaani sio lazima uje branch kwetu. Unaingia tu kwenye simu yako, unabonyeza nyota 150 nyota 53 alama ya reli, basi pale unaweza kulipia kifurushi chako. Na kwa mtu ambaye bado sio mteja wa DSTV, tunasema sisi tupo na wewe. Lazima uikamate Chanda, usisubirie mpaka Jumatatu weekend hii, kimbia kabisa, tupigie simu kupitia 0659 07 07 07. Naomba nirudie 0659 07 07 07. Ukutupigia sisi sehemu yoyote kwamba tunakufuata. Sisi tupo pale kwa ajili ya kukuhudumia na tunakuletea kisimbuzi chako kabisa tu kwa shilingi 59,000. Si bei ya Kitanzania kabisa jamani. 59,000 pale unapata kisimbuzi chako, lakini unapata na remote, lakini jambo ambalo ni kubwa zaidi unapata na kifurushi cha shangwe kwa mwezi mmoja bila malipo ya ziada. Kifurushi cha shangwe ni 37,000. Sasa ukilipia shangwe, DSTV Bomba kifurushi kipo humo ndani na Chanda unaenda kuiona. Kwa hiyo niseme tu kwa kifupi ni kwamba Tanzania DSTV tupo kwa ajili ya kuendeleza vipaji vya wasanii wetu. Tunatambua mchango wao mkubwa, na katika kutambua mchango wao mkubwa tunaambatana na watu wetu wa Tanzania Film Board, wapo hapa kabisa na sisi. Bila kupoteza muda, Kisori, naomba nisikurudishie mic. Tupo na mkuu anaitwa Ali Makota, yeye ni Film Development Officer kutoka Tanzania Film Board. Atakuja hapa kuonyesha jinsi kwamba gani wanaendelea kushikana mkono na DSTV kuhakikisha kwamba tasnia ya filamu Tanzania tunaendelea kufikisha mbali.
Tamthilia. Asante sana. Jina langu Ali Makata, ni afisa maendeleo ya filamu kutoka Bodi ya Filamu Tanzania. Kwa niaba ya Dr. Kiago Kilonzo tumefika hapa location hii ya Chanda kutoka kwa Bwana Isike wa Halisi Film Lab kuonesha kwamba ni namna ambavyo serikali, Bodi ya Filamu tunashirikiana na wadau kwa asilimia kubwa, lakini pia si wadau tu, hata DSTV tunashirikiana nao kwa kazi nyingi sana, na tunawashukuru sana kwa uwekezaji ambao wanaufanya kila mara pale ambapo inatokea kwa wadau ambao wanafanya vitu vizuri. Nimpongeze Isike, amesema hapa ilianza Sarafu, ikaja Pazia, leo anakuja Chanda Chema. Nadhani tumeona hapa katika upande wa filamu ama tamthilia, moja ambayo watu wanapenda au wadau wanapenda kuona ni kitu kizuri. Tumeangalia hapa kuna kitu kinaitwa casting.
Wakati nimekaa pale nilipomwangalia Diwani Manga, nikamwangalia mke wake, lakini nikamwangalia na kijana wao, nikasema hizi casting zimekwenda moja kwa moja, maana yake hata kitakachoenda kutoka kule kinakwenda kutoka kitu kizuri. Lakini nikarudi upande wa pili, nikamwangalia Azla kama sijakosea jina, nikamwangalia mama yake, nikamwangalia na baba yake, nikasema hichi kitu kinakwenda kuwa bomba zaidi. Kwa hiyo niseme hiyo ni moja, hapo ni upande wa casting. Lakini ukiangalia costumes zilizotumika, kwa sababu story inabebwa na vitu vingi, moja wapo ikiwa costume. Costumes zilizotumika hapa na vitu tunaona ina tafsiri moja kwa moja ni tamthilia ya aina gani, tamthilia yenye mahadhi gani, tamthilia yenye familia ya aina gani. Na ndio maana tunaona location hii hapa. Kama unafanya tamthilia yenye maudhui ya kijijini, tupeleke kijijini tuone. Kama ni familia ya kitajiri ya mjini, tuoneshe. Hii ndio inakwenda kuwakamata audience waliopo majumbani. Nadhani tunafahamu DSTV, nikitoa mfano tu, Mbeya tulifanya tuzo. Jua Kali ilikwenda ikachukua tuzo nyingi. Kwa sababu gani? Kuna uwekezaji umefanywa na DSTV. Lakini kadhalika pia tumeiona Pazia. Leo hii tunakuja kwenye Chanda, tunaamini kitakachokwenda kutokea hapa ni kitu ambacho ni kizuri zaidi kama DSTV walivyo wanawekeza, lakini pia wadau wanakubali kile wanachopewa na wanafanya kitu kizuri.
Burudani ambayo itatokea hapa ni kwa sababu kuna mtu kawekeza pesa ili amfanye, nadhani Isike aweze kufanya ubunifu. Ukimweka njaa yule hakuna ubunifu. Sasa nasema hivi, kama serikali, kama bodi inashukuru sana utaratibu huu uendelee, na inaomba DSTV ongezeni kidogo, sawa? Ongezeni kidogo ili kusudi Isike afanye kazi yake na wengineo. Ina maana gani? Kwamba pesa ikiwa pesa tukiweka, tukiinject more money tunapata quality work. Sawa? Tukipata quality work tunaburudisha jamii, lakini vile vile tunafanyaje? Tunaendelea. Tunataka watu kweli washindane na watu watafuata taratibu. Kwa hiyo nasema hapa utaratibu ambao unafuatwa na DSTV pamoja na watu wote wanaofanya kazi na DSTV, ndio tunawaasa sana wadau wengine. Mnapofanya kazi zenu, maudhui yenu lazima yapite bodi. Tunaamini DSTV tukiwaita, ndio maana amesema hali tunashirikiana nao, maudhui yanahakikiwa. Tunaangalia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hakuna kitu ambacho kitarushwa alafu sisi tusifahamu. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ni sheria ya mwaka 76 ambayo serikali inataka ijue kitu gani ambacho kinaenda kwa wadau, kwa walaji. Sawa?